Nyankumbu safi! Mwadela abana bamayo emiza abatare abadogo mwa CCM mwaguku kwenda kujenga. Tumekwenda kujenga vibanda kwenye lile soko letu. Lile soko tumejenga kwa mapato yetu ya ndani ambayo tunachanga pesa kutoka kwenye soko la Nyankumbu pamoja na mazao na nini, ndio tumekwenda kujenga lile soko zaidi ya bilioni 1.7, lakini tunakwenda kujenga vibanda vya ghorofa moja kupitia fedha za CSR. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunasimamia sisi kwa ushirikiano wa pamoja. Kwa mtu mmoja tu huwezi kufanya nini? Huwezi kwenda. Kwa mimi nawategemea sana na Sukambi anayekwenda kuingia akatupe ushirikiano, achanganye na ushirikiano wetu ili tuhakikishe kwamba tunakwenda kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Nyinyi wenyewe mnaona. Na pale Lukaranga wamesema Mheshimiwa Zaituni tumeshamaliza boma kwamba anasubiri mabati. Mabati yapo, mbao zipo, misumari ipo. Kwa hiyo wiki ijayo tunaanza kupiga bati pale Lukaranga.
Jamani, vigelegele havitoshi.
Kwa hiyo msio na wasiwasi. Ile shule zenu nyinyi kazi yenu ni kumaliza maboma, mambo mengine tuachieni sisi. Kama tulikuwa tunaweza tukiwa tuna CSR, leo tuna CSR. Kwa hiyo na uhakika kupitia mapato yetu tunayokusanya, nyinyi ni kumaliza boma tu. Hatutakuwa na historia tena kama ya maboma ya Mnadi. Hapa ni maboma yakimalizika na kupaua, ili yasije yakapatikana tena maboma ya Maganga, kwa sababu yule Mnadi alikuwa DC. Tuje tena tuseme maboma ya Maganga, hatutaweza. Lazima tuhakikishe kwamba hatuwezi kujirudia kufanya makosa kama hayo. La ulinzi na usalama, kuna wizi, kuna ujambazi Nyankumbu, mara kwa mara mnavamiwa. Hili ni swala ambalo tumelifanyia kazi, na nikawa nimemwambia mheshimiwa diwani ambaye ni marehemu kwamba sasa kwa sababu Sukambi umekuja, kaa na ODC, tafuteni eneo ili tuweze kujenga kituo cha polisi Nyankumbu. Hali ya Nyankumbu sio nzuri, lakini ni waombe tu kama kuna watu ambao wameibiwa vitu hivi karibuni, kupitia jeshi letu la polisi wilaya Geita wameweza kufanya msako, wamekamata majizi juzi na jana, na vitu vipo vingi viko pale polisi. Kama kuna mtu ameibiwa aenda akatambue vitu vyake. Tulikuwa na majangili yametoka Mwanza, yametoka Arusha, wana mitambo wakiingiza kwenye kufuri, kufuri linaachia, anaingia anatoa, halafu anarudishia. Kwa hiyo niwaombe sana, kama kuna mtu ameibiwa aende pale polisi, anaweza akatambua vitu vyake. Lakini suluhisho ni kuhakikisha kwamba tunajenga kituo cha polisi. Ni changamoto ambayo unayoanza nayo. Kwa hiyo ni vyema basi tukafanya hivyo ofisi ya kata, ili tuweze kuwatengea pesa na tuweze kujenga ofisi ya kata. Hatuwezi kukaa kwa kupanga au katika mazingira ambayo sio rahisi. Jambo jingine ambalo naona kabisa linaleta shida, ndugu zangu, ni ile aliyosema DC, uchumi pamoja na afya. Katika swala la uchumi, mimi niwaambie tu kuna swala ambalo tunatakiwa tutakaa na waheshimiwa wabunge ili tuone tunafanya nini. Kuna eneo letu la Samina. Lile eneo la Samina ni sisi huku tulisema si uchafuzi wa mazingira, lakini tukikaa sisi tukaongea na watu wa GGM, eneo la Samina likiachiwa watu watapata riziki pale na uwizi mdogo mdogo utakuwa umeisha, watu watajipatia eneo.